Jumatatu tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema faida TFF yavuna shilingi milioni 10 kwa uchaguzi. Na habari nyingine nasema Kibu Denis ataka show Taifa Stars ikishinda magoli 2-0. England yalipa kisasi kwa Croatia. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yaitoa nishai Malawi. Sterling Phillips waing'arisha England Euro. Kigoma yatamba UMITASHUMTA. Na habari nyingine nasema Kajala mwanae waje na kipindi cha maisha yao, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema kumekucha uchaguzi ZFF, habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yatakata kwa Mkapa wakiichapa Malawi 2-0. Kamati yaanza kuchuja wagombea TFF. Na habari nyingine nasema Nabi hataki utani, ataka soka la kushambulia, ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars yaanza kunoga, yatandaza soka biliani na kuichabanga Malawi iliyopo juu katika viwango vya FIFA. Mkwasa apigia hesabu tatu za Yanga ligi kuu. Na habari nyingine nasema Wijnaldum afunguka kuitosa Barcelona. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yaiduaza Malawi, Boko Israel Mwenda watikisa nyavu. Matokeo, Stars iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Malawi. Nabi hataki masihara, kocha wa Dar es Salaam Young Africans akiwa hataki mzaha kabisa ndani ya kikosi chake. Gomez yatamba kuimarisha kikosi. Na habari nyingine nasema Moyes ajipiga kitanzi. Wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Prince Dube akitosa kiatu cha dhahabu. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars ya watoa jasho wa Malawi kwa Mkapa. Azam FC yaachana na Kahata. Wajua masupastar 10 waliofariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Jumapili tarehe 14 mwezi wa 6 2021. Kigoma, Mtwara na Ruvuma watia fora riadha maalum. Christian Eriksen atuma ujumbe kwa wachezaji ni baada ya kuanguka uwanjani. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaipora Mazembe kiungo. Ni fundi wa mpira ateta na Mwanaspoti na kuanika kila kitu. 2-0 Stars ikishinda magoli hayo. Kibu aliamsha Stars. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Simba Yanga kazi ipo. Aya, anamgombea Kibu Denis. Wewe tuone itakuwa namna gani, lakini Simba tayari washasema kuwa wachezaji wa ndani wanatosha. Tatizo la ajibu ni hili tu, meneja afichua. Tatizo lake ni lipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Toleo maalum la TFF ndani ni kuhusu uchaguzi wa TFF. Niyonzima ashindwa kujizuia Simba. Na habari nyingine nasema Sancho bado kinawaka huko. Ramos huyo Man United.
Dili la Mbappe limeiva Madrid. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukiwa na habari hizo kubwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema yatapita tu haya, Eriksen shakani kurudi uwanjani. Na gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga ubabe ubabe. Habari nyingine nasema wagombea urais ZFF chungu cha moto. Tamasha la Soundwaves 2021 kufanyika Dongwe. Na habari nyingine nasema serikali yashauriwa kumwenzi Mzee Gora. Sosha kumuuza Masho. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Za Sports. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kwa milioni 800 Yanga yatua kwa striker wa mabao. Amefunga mabao 29 katika mechi 23 msimu huu. Ni mchezaji bora wa ligi kuu Ethiopia. Mtunisia asema huyu Kagere ni mtu haswa. Wale wanaojaribu kubeza uwezo wa Meddie Kagere kuwa sasa amezeka na amekwisha, lakini Mtunisia anasema huyu Kagere ni mtu haswa. AS Vita wasema kwa Juma Yanga wamepata mashine. Na habari nyingine nasema aliyeiua Malawi anawindwa Yanga. Taifa Stars ikishinda magoli 2-0. Katika gazeti hili kuna picha ya nahodha wa timu ya taifa John Raphael Bocco hapa, kwa maana kwamba sasa Yanga wanampigia rada nahodha huyu wa timu ya taifa Taifa Stars na wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Kisa Edward Manyama, Simba waifuata Azam. Ufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufanya basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Yanga yatua Stars yazoa striker. Na habari nyingine nasema Kabangu asema na wasubiri Simba tu nije. Na wakati huo kukiwa na habari kuwa Simba Sports Club wanakaribia kumalizana na Moses Phiri wa Zanaco ya huko Zambia. Hivyo kama atakuwa amemalizana naye, basi Kabangu atakuwa hana nafasi tena ya kutoa kunako mitaa ya Msimbazi. Tumalizie basi na gazeti la Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Rick Ross ampa Mobeto nyodo, alabata la mamilioni. Na habari nyingine nasema Rais Samia aunguruma Mwanza, Kajala Paula wachefua kanisani. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.